Subscribe Mwananchi Digital. Na hizi ni simulizi za Mwananchi. Karibu tukupe mwendelezo wa makala zenye uzito wa hisia kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kati ya vitu ambavyo sio rahisi kuvifanyia utafiti na kufahamu ukweli kwa kina zaidi ni uchawi. Na uchawi ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi, na hii ni katika jamii nyingi duniani zikiwemo jamii za Afrika, jamii za Asia pamoja na Ulaya na sehemu nyingine pia. Ingawa kuna tofauti nyingi, na hii ni kulingana na mahali au utamaduni husika. Lengo lake ni kujaribu bahati ya mtu na kujilinda na maadui wengine kimazingara au kwa ajili ya kujifurahisha. Japo wenye imani potofu hulichukulia maanani na kupandikiza chuki kwa ndugu, jamaa na hata jirani, kwani mchawi. Kwa mujibu wa vitabu vya dini, uwezo wa nguvu zote za asili ni za muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Hivyo yeye anampa mwanadamu uwezo kadiri tofauti tofauti kama apendavyo, kwa maana uwezo huo hufanya kazi katika hali ya kubahatisha, yaani ni bahati. Hakuna mwenye mamlaka ya kuongoza uwezo huo wa asili ila Mwenyezi Mungu. Mtandao wa The Richest umetaja nchi 10 duniani mashuhuri kwa mambo ya ushirikina. Bara la Afrika limetoa nchi 5. Unatamani kuzifahamu ni nchi gani? Basi tutakufahamisha. Wakati mwingine tutachimba zaidi kuhusu uchawi unavyotenda kazi kwa kila nchi ambayo imeingia top 10 au kwenye nafasi ya juu kabisa. Lakini kwa leo nataka tuweke nguvu zaidi katika kumfahamu ndege ambaye amekuwa akihisiwa kutumiwa zaidi katika vitendo vya kishirikina na ikaaminika hivyo hata kwenye jamii tunayoishi nayo kwa sasa. Wakati watu wengi wakimuona bundi kama ishara ya uchuro, ishara ya nuksi au mikosi, wachawi wao humuona bundi kama kiumbe mwenye hekima na busara. Kitu kimoja cha hakika ninachopenda kukujulisha ni kwamba siku yoyote utakayopata kusikia sauti ya bundi, basi jua umesikia sauti hiyo kwa sababu bundi mwenyewe ndiye ametaka wewe uisikie sauti yao. Unaweza kujiuliza, hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna ujumbe ama taarifa fulani ambayo bundi wanataka uipate. Katika ndege wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, bundi ndio ndege pekee mwenye uwezo wa kuruka, kupaa na hata kutua bila kupiga kelele wala kutoa sauti yoyote ile. Mungu ameyatengeneza mabawa ya bundi katika namna ya kipekee sana, namna inayomfanya bundi aweze kupaa bila kupiga kelele, pamoja na kwamba kwa kufanya hivyo hukung'uta mbawa zake. Bundi anaweza kutua kwenye paa la nyumba yako akakaa hadi alfajiri na kuondoka pasipo wewe kujua. Wachawi wanamfahamu vizuri sana bundi, na ndio maana wanampenda sana, wala hawashtushwi na mlio wake. Wachawi wanampenda sana bundi kiasi cha kuiga karibu tabia zote za ndege huyu wa usiku. Baadhi ya tabia za bundi ambazo wachawi wengi wameziiga ni pamoja na kwamba bundi ndio ndege pekee ambaye hapigi kelele anapokuwa anapaa ama kutua. Ndege wengine wote huwa wanapiga makelele pindi wanapokuwa wanapaa kwa sababu hupiga mabawa yao, hali ambayo ni tofauti kabisa kwa bundi. Bundi hupaa kimya kimya na kutua kimya bila mawindo yake kujua. Hii inatokana na jinsi Mungu alivyo design mabawa yake pamoja na manyoya yake ili viweze kumsaidia kupata riziki yake ya kila siku. Wachawi wanapokuwa wanafanya mipango yao ya kichawi hufanya kimya kimya bila watu wengine kujua, na huwa hawataki kabisa kujulikana. Lakini pia bundi hutaka sauti yake isikike pale tu anapoamua isikike. Unapoisikia sauti ya bundi, jua umeisikia kwa sababu yeye mwenyewe ameitaka uisikie, wala si vinginevyo. Vivyo hivyo, wachawi pia hutaka nguvu zao au mambo yao yajulikane pale tu wanapotaka vijulikane, na si vinginevyo. Bundi huanza kuruka usiku giza linapoingia. Hivyo hivyo kwa wachawi pia huanza shughuli zao usiku pindi giza linapoingia. Wakati mwingine sio kwamba bundi hawawezi kuruka mchana, wala hapana. Wakati mwingine bundi huruka mchana kutafuta mawindo yao, na kufanya hivyo pindi kunapokuwa na sababu ya msingi, kama vile kutafuta chakula, hasa hasa katika kipindi ambacho wanakuwa na upungufu wa chakula au hawakupata mawindo ya kutosha wakati wa usiku. Wakati mwingine wachawi hulazimika kufanya baadhi ya shughuli zao nyakati za mchana, ingawa uchawi unaofanyika usiku huwa na nguvu kubwa zaidi kuliko unaofanyika mchana. Bundi yeye hupenda kufanya shughuli zake usiku wakati mawindo yao yamelala. Hivyo hivyo wachawi pia hupenda kufanya shughuli zao usiku wakati wahanga wao wamelala. Bundi huwa hawajengi viota vyao wenyewe, na badala yake hutumia viota vya ndege wawindao mchana kama vile mwewe, fundi chuma na kunguru. Vivyo hivyo wachawi huwa hawaishi kwenye nyumba walizojenga kwa jasho lao wenyewe, wala huishi kwenye nyumba zilizojengwa na watu wengine, na wao huzimiliki na kuzitumia kwa nguvu ya kichawi. Kama hiyo haitoshi, wachawi huwa hawahifadhi majini wabaya kwenye miili yao wenyewe. Hutumia miili ya watu wengine kuhifadhi majini na mapepo wachafu. Wakati mwingine unaweza kuwa na mapepo wachafu sio kwa sababu kuna watu wamekutumia ili upate madhara, no, ila kwa sababu wachawi wanatumia mwili wako kama kibanda cha kufugia na kutunzia majini yao. Wakati mwingine bundi hulana wao kwa wao, bundi wakubwa wenye pembe kubwa, wala bundi wa saizi ya kati na bundi mbilikimo. Hivyo hivyo bundi wa saizi ya kati wala bundi mbilikimo, isipokuwa bundi mbilikimo ndio hawana uwezo wa kuwala bundi wengine. Hivyo hivyo kwa wachawi pia, wao hutoa sadaka za watoto wao, waume zao, wake zao, wazazi na ndugu zao pia. Kwa kawaida bundi huishi hadi miaka 10. Bundi hutaga mayai 3 hadi 4 na kuatamia mayai kwa wiki 3 hadi 4 pia. Wanapototoa watoto, bundi mbilikimo huwalisha makinda yao kwa siku 27, wakati bundi wa saizi ya kati na wale bundi wakubwa wenye mapembe makubwa zaidi huyalisha makinda yao kwa muda wa siku 70. Wanapokuwa wanayalisha makinda yao, huyalisha kwanza makinda yenye afya na nguvu, kisha hufuata makinda dhaifu. Hii maana yake ni kwamba kama hakuna chakula cha kutosha, basi makinda yaliyo dhaifu yatakufa kwa njaa. Vivyo hivyo kwa wachawi pia, katika kafara zao huwa wanatoa kafara zilizonona kwanza, kisha hufuata kafara dhaifu. Bundi hawaoni vitu kwa karibu, huona vitu vya mbali zaidi, tena mbali sana. Hivyo hivyo kwa wachawi, wao hutumia rada zao za kichawi. Wanaweza wasijue kesho utapatwa na nini, lakini wanaweza kujua utakuja kuwa nani baada ya miaka 20 ijayo. Na ndio maana huweza kuiba nyota ya mtu ama nyota za watu wangali wachanga. Ukiachilia mbali nyani na sokwe, bundi ndio kiumbe mwenye sura inayofanana na sura ya binadamu. Hii ni kwa sababu macho ya bundi yamekaa kama ya mwanadamu. Macho ya bundi yamekaa kwa mbele na yanaona kitu kimoja kwa wakati mmoja, ili hali ndege wengine macho yao yamekaa pembeni, yani kulia na kushoto, na yanaona vitu viwili kwa wakati mmoja. Yani jicho la kulia linaona kitu kimoja na jicho la kushoto linaona kitu kingine kwa wakati mmoja. Kwa sababu hii Mungu amempa bundi shingo yenye uwezo wa kuzunguka mbele na nyuma. Unapopita kwenye mti ambao bundi ametua, atakutazama ukimpita katika usawa wake wa machoni. Atageuza macho yake na kukutazama hadi mwisho wako. Wachawi pia hufanya hivyo hivyo. Unapopita katika vijiwe vyao, wanakutazama hadi utakapomalizikia.
Bundi hufumba macho yake kama mwanadamu, yani kutoka juu kwenda chini, tofauti na ndege wengine ambao wao hufumba macho yao kutoka chini kwenda juu. Na sio kweli kwamba bundi hawaoni mchana, hapana. Bundi wanaona mchana vizuri tena sana tu, ila kwa sababu macho yao ni makubwa na makali sana na yana uwezo wa kuona mara 7 zaidi ya mwanadamu, usiku kwao huwa kama mchana, na ndio maana hupendelea zaidi kuwinda usiku. Wachawi hutoka usiku kuwanga, sio kwa sababu hawaoni mchana, hufanya hivyo kwa kumwiga bundi. Bundi anapokutana na hatari hutuna na kuwa mkubwa mara mbili zaidi ya ukubwa wake wa asili. Lakini pia mchawi anapokutana na changamoto yoyote katika shughuli zake za kichawi, huenda kutafuta msaada kwa wachawi wenye uwezo mkubwa zaidi mara mbili zaidi yake. Bundi huwa na mkia mfupi sana, kiasi kama huwajui bundi, ukimuona kwa karibu zaidi kwa mara ya kwanza unaweza ukadhani mkia umekatwa. Wachawi huwa na mawazo mafupi sana. Mfano, wachawi hutumia mkia wa bundi kufanya shughuli mbalimbali za kichawi, kama vile kufupisha maisha ya adui zao na kufunga maumbile ya kiume yawe mafupi, kufunga mahusiano yawe mafupi na kadhalika. Pamoja na kwamba bundi wanatofautiana ukubwa wa maumbile, yani wakubwa, saizi ya kati na wadogo, ama bundi mbilikimo, lakini bundi wote wana sifa zinazofanana. Mfano, bundi wote huwa na vichwa vikubwa kuliko maumbile yao, wote wana manyoya laini, wote huwa na mikia mifupi sana, wote huwa na rangi ya kahawia au ya kijivu, huwa na milio inayofanana, huruka na kupaa kimya kimya, huwa na manyoya kwenye miguu. Vivyo hivyo kwa wachawi pia, pamoja na kwamba wanaweza kuwa na nguvu za madaraja tofauti katika uchawi, lakini wote huwa na tabia zinazofanana kama vile chuki, husda, ni wanafiki, wana roho mbaya na mawazo yao ni mafupi na kadhalika. Pamoja na kwamba bundi wote huanza kutafuta mawindo yao pindi giza linapoingia, lakini hutoka kwa nyakati tofauti tofauti. Mara nyingi huanza kutoka bundi mbilikimo. Hawa bundi mbilikimo hasa wale wanaoishi porini hutoka kuanzia saa 4 za usiku. Bundi wa saizi ya kati wao hutoka kuanzia saa 6 usiku, lakini bundi wenye pembe kubwa hutoka kuanzia saa 8 za usiku. Wachawi nao wanapokuwa wanaenda kuanga na kufanya shughuli zao za kichawi nyakati za usiku hupishana. Ingawa vikundi vingi vya kichawi huanza kutoka kuanzia saa 6 usiku, lakini hupishana, maana vingine hutoka kuanzia saa 7, vingine vinatoka kuanzia saa 8. Tofauti na kwamba karibu wachawi wote hurudi majumbani mwao nyakati sawa. Hata hivyo, bundi hutoka kwa nyakati tofauti kwa sababu maalum. Bundi karibu wote wakubwa na wadogo wanashare viota na kuishi katika eneo moja. Hutoka kuwinda nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kupunguza ushindani wakati wa mawindo. Pamoja na kwamba macho ya bundi yana nguvu sana, lakini wanapokuwa katika mawindo hutumia zaidi masikio yao kuliko macho yao. Masikio ya bundi yana nguvu sana na huweza kusikia hata sauti ya kitu kilicho mbali sana. Hata hivyo, bundi wanapokuwa wanaenda kuwinda wakati wa mchana hutumia macho yao zaidi kuliko masikio. Bundi wanapokuwa wanapaa hutawala upepo na anga, wana mamlaka juu ya anga na upepo pia. Lakini bundi huzungusha kichwa chake kupima umbali, na anapotaka kuruka ni kama wachawi, wao hupima nguvu za kiroho ya mtu kabla ya kumtupia uchawi. Ukiachilia mbali bundi wanaokula wadudu, bundi wengine huwa hawana tabia ya kuhamahama. Wanaweza kukaa katika eneo moja kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ni kama wachawi, wao hawahamihami pia. Wana uwezo wa kukaa katika mtaa mmoja kwa zaidi ya miaka 40, na wanapokuwa wanatengeneza uchawi wa kuwatuliza wanaume kimapenzi, mara zote huwa wanatumia viota vya bundi waliokaa kwenye kiota hicho kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja au zaidi. Wakati mwingine bundi hupenda kuwinda wadudu wanaotembea usiku ili kuwa na uhakika wa kupata kitoweo. Wadudu hao ni kama vile popo. Hii ni sawa na wachawi kabisa, maana wao wakati mwingine hufanya uchawi wao nyakati za usiku katika maeneo au mazingira ambayo walengwa wanakuwa macho ili kuwa na uhakika wa kupata mawindo yao. Mfano kwenye klabu za usiku zinazokesha au kwenye misiba au hata sherehe ambazo zinakesha na kadhalika. Tunafahamu kuhusu uwepo wa bundi pindi wanapotoa milio na sio pindi wanapokuwa kimya. Vivyo hivyo, Bundi wakubwa hutoa sauti kubwa kuliko bundi wadogo. Ni kama wachawi pia. Wachawi wadogo hujulikana zaidi kuliko wachawi wakubwa. Sasa simulizi inayofuata tutaangazia sababu kadhaa zinazowafanya wachawi kumpenda sana bundi na hata kuchukua maamuzi ya kumtumia katika shughuli zao za kichawi. Usiogope, ndo ulimwengu na walimwengu wake. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni simulizi za Mwananchi. Subscribe Mwananchi Digital.